Kama haujawahi lia kwa ajili ya kuachwa na Bwana, kufungiwa nyumba, mtu wenyu kukufa, mama yako kuteseka, huwezi nielewa. Right now, mama yangu ni mgonjwa. My mother is sick. My mother is sick right now as we are speaking. Mama ni mgonjwa. My mother is sick. My mother is sick right now. My mother is sick. I'm telling you. I'm telling you. My sister saa hii tunaongea ni mgonjwa. Mama yangu ni mgonjwa. My brothers wananipigia simu zaidi ya milioni 1. Brother yangu mdogo ananipigia akiniuliza, how are you going? Mama ni mgonjwa because ya what happened. Msichana aliletea condom kwa madhabahu. Msichana sijui, sijawahi muona. Nyinyi mnajua, mnanijua. Ni sawa basi, mimi ni mbaya, but si uniombee kwa ajili ya my mother who is sick. Niombee kwa sababu mama ni mgonjwa because of what has happened. I'm sorry people. Si mnisaidie tuombe Mungu. Leo ukilala si upige magoti tu useme Mungu bariki Pastor Kanyari. Naweza kuwa naombeana magonjwa lakini sometime I don't have that strength. I wish you understand the pain that I'm going. Niko na sister yangu anaitwa Wangari. Sister yangu ameniangalia leo akalia machozi. Sister yangu ameniangalia akalia machozi. Akaniambia, Kanyari, give yourself heart. Nikamwambia mimi naenda kuongea na watu wa TikTok tu. Naenda kuongea na wao. Naenda kuongea na wao. Wanitetee huko tu. Naomba tu ukisikia mtu ananitukana, jaribu kuongea, usinyamaze, ongea kwa comment section kwake ili aone kweli hata mimi niko na watu wananipenda. Msiniachilie wote, mkiniacha Chira walienda kumzika peke yake, lakini wakati alikuwa anakunywa mapombe huko barabara, they killed that person. I'm here to say sorry. Niko hapa na PA wangu ako frustrated. Everybody is frustrated. Everybody is frustrated. Mungu abariki wale watu wote wako hapa, watu 3,700, 4,000. 4,000 they are watching this. Mungu abariki wale walitumia gift, zawadi zile natumiwa. Mungu akubariki. Nieleweni, ni sawa nimekosea, wacheni nibebe makosa ya huyo msichana, ni sawa. Simu nisamehe, simu ni advice basi kama brother yenyu. Kwani brother yako unaweza taka kuona akikufa? Kwani your sister unaweza taka kuona akifa kweli? Na ikiwa huwezi taka chenye kinanitokea kitokee brother yako, si basi niombee tu kama mwenye dhambi. Nimekubali mimi basi ni mwenye dhambi, si uniombee tu. Wale mapasta wanatabiri tabiri huko eti oh, Kanyari, eti Mungu anakuona, Mungu atakupiga kiboko. Mungu hakusema tupigane kwa viboko. Mungu alisema tuombeane. Basi hawa mapasta waniombee kama wao ni wazuri, mi ni mbaya, basi ni mwenye dhambi. Hawa mapasta wanasema wanatabiri, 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 wanatabiri eti Kanyari atakufa, wanatabiri Kanyari sijui eti kanisa yako sijui utafilisika. Si muwaambie waniombee basi, siwaambie tu, enda uandike kwa comment section yake, mwambie si mumuombee basi, kuliko kushinda mkimwambia atakufa. Kwani mimi lazima nikuletee unabii baya kila siku? Lazima nikwambie you are going to die, you will die, you will die. Nikukute una nguo nikwambie you are cursed, wewe you are doomed. Msiniambie hivyo, hata mimi siwezi waambia hivyo, niombeeni. Thank you Jesus. Mungu abariki manzi wa Makueni. Mungu abariki manzi wa Makueni. Kuna watu wamenipigia simu, wameni encourage. Namba yangu ya simu ndio iko hapa juu. Na Sunday nitakuwa kanisani. And if you love me, please attend ibada ya Sunday. Kama unanipenda, nimeambia watu wote kwa TV, watu wote wa TV waje kanisani Sunday. Watu wote wa TikTok waje kanisani Sunday. Tufike saa 2 asubuhi. If you really love you, come and show solidarity. Kuja tu unioneshe solidarity. Njoo unioneshe. Nakaribisha watu hapa wanaongea mambo ya tabia baya, wanaongea mambo ya sehemu za siri. Mimi sitaongea kuhusu hiyo mambo tena. I will not. Kanisa yangu iko Kayole Junction. Kanisa iko Kayole Junction. Hapa Kayole Junction ndio tuko. Namba ya simu ndio hii. Piga namba ya simu, secretary akueleze tuko wapi. Piga hiyo namba ya simu. Na kama umewahi teswa na maisha, naomba usinitese. Kama umewahi kufiwa, naomba ukumbuke my sister died.
My sister aliuawa na mwanaume. Mwanaume ndiye aliua my sister. Mwanaume mwenye ambaye sister yangu alimwamini. Sister yangu hakuwa maskini. Sister yangu amesomea Amerika. My sister huyu alikufa amesomea Amerika. Hakuwa maskini, lakini alikatiwa na mwanaume na akamwamini bila kujua mwenye anaamini ndiye atakayemuua. Tuna shida ya kuamini watu. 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 My God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tuna shida ya kuamini watu. Wamekufa kwa hii TikTok. Watu wamekufa kwa hii TikTok. Wamekufa. Ninapenda hawa watu wote ambao walikuwa hapa. They are my friends. Lakini nimewadrop kwa nini? Maana hawaelewi niko kwa stress. I wish they understand me. Hata wangekuwa wamekuja kwangu waniongeleshe, wakae waniongeleshe kwa upole, maana kesho watapata shida na mimi nitaenda kwao niwasaidie. Unajua shida siyo ya mtu mmoja. Hebu imagine wewe kesho ukilia juu ya shida, nikuje kwako, nafaa nije. Biblia inasema ya kwamba huzunikeni na wanaohuzunika. Saa hii sio wakati wa kufurahi, saa hii ni wakati wa kuhuzunika na mwenye anahuzunika. Mimi niko na stress. Wacha kusema pastor afanyangi hivyo, pastor afanyangi hivyo. Mkinicastigate wote nitatoka na wazimu. Wote mkinicastigate nitatoka na wazimu. Saa hii nimewaambia mama ni mgonjwa. My mother is sick. Mama ni mgonjwa. Mama yangu ako na miaka 60. Hata sikuwa nimemwambia hii mambo, lakini leo akipita kwa simu akaona amegonjeka, akisema Kanyari kijana wangu, oh, utakufa uniwache. Nikamwambia mama, sitakufa. Mama hayuko strong, my brothers hawako strong, my sisters hawako strong. Saa hii kwa nyumba yangu washirika wangu wamejaa huku. Niko na washirika zaidi ya 70 wako huku. Washirika wako huku wamejaa, wanaosha vyombo, wengine wamelala huku, kunipa moyo, kunipa moyo tu, wamejaa huku. Wamejaa huku kunipatia moyo. Wamejaa huku washirika wangu, si wa TikTok. Wa TikTok ni watano. Kuna wasichana watatu wa TikTok na vijana wawili wako huku, wamekuja wa TikTok. Wengine wote 65 wote ni washirika wangu wa television. Lakini simu hii ambaye nimeweka hapa juu haijanyamaza, imepigwa, imepigwa, imepigwa. Wengine wakitaka maombi, wengine wakiomba msamaha, wengine wakiniambia pastor, usiwe na wasiwasi. Tuko mpaka na Pastor Chris ako hapa. Pia kuja uongeleshe watu. Just come. Just come. Kuja tu. Useme tu hi everybody, tumeshinda tukilia. Kuja tu ufanye namna hii, maana watu wanaweza kosa kunielewa. Watu wanaweza kosa kunielewa.
All right. Hi guys. Hope you well. Natumai mko salama. My boss is going through a lot of hard time. Naomba tu muendelee kumuombea. Pray for him. Sometimes tunaweza ona kama ni TikTok na maybe mnaweza kosa kumuelewa. But I know some of you are not going to understand, but it's well. Mi sina mambo mengi ya kuongea, but I just request you, wale ambao mna take serious na wale mnajua, naomba tu you just pray for my boss. Umuombee sana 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 sana. Mi hivyo ndio ningesema tu, ninawa request, just pray for him. Let us pray for him. That is what I could request.
Mungu awabariki. Mi nataka kuondoka, nataka kuambia kwa heri. Mungu awabariki. I love you people. Wale wamenitumia zawadi. Chris, kuna watu wamenitumia zawadi nyingi sana hapa. So many people.
True.
Kuna mtu anasema usiende. Si Ezekiel alishikwa akaenda jela na hakuwa amekosea mtu. Si kuna pastor kanisa yake imeanguka. Si kuna watu kulibomoka akafa. Kuna mtu anasema we love you, don't worry. Sorry Kanyari. Asante. God bless you. Kuna mtu ananiambia pastor usiende. Please naomba mniombe. I'm passing a lot. I'm passing a lot. Pray for me. Kila mtu akiniambia pastor umekosea, umekosea, nitarukwa na kichwa. Wale wameniambia nimekosea, nimesikia.
Wale wameniambia pastor umekosea, nimesikia tayari. Nitaandika security, nitadeal na hiyo kitu. Wale wameniambia nimekosea, sasa msiniambie tena nimekosea. Msiniambie tena. Msiniambie pastor okoka. Msiniambie sijui, msiniambie hiyo sasa. Don't tell me like that way. Msiniambie hiyo sasa. Msiniambie sasa, niombeeni. Kana makosa niombeeni. Tunakupenda pastor, tunakupenda pastor. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh God. Ooh. Ooh. Hata celebrity wanapitiaga hii mateso. Hata watu walio na pesa wanapitia hii mateso. Hata watu walio na pesa, they are passing this. Kuna huyu msichana nimemuona, na jana alijaribu kusema nimpandishe, sikuweza kumpandisha nikashindwa. Kuna mahali nimemuona, wacha niwaambie, kuna msichana ako hapa, nataka niwatolee ushuhuda wake. Sijui huyu msichana